Kiukweli, nisiwe muongo, napenda sana kutokea katika matukio mbalimbali, lakini wakati mwingine inakuwa tu ni kwa sababu nakuwa niko safari au nakuwa nimekamatika na mambo mengi. Unajua, jina linavyozidi kuwa kubwa na vitu vinaongezeka, pengine utaitwa huku, utaitwa huku, utaitwa huku. Kwa hiyo inawezekana zile ratiba ambazo nilikuwa nitokea kwenye matukio ya Dar es Salaam sitokei kwa sababu nakuta niko mkoani. Kwa mfano nakumbuka kuna hii albamu ya Zuchu alizindua juzi kati mwishoni mwa mwaka jana. Ile nilikuwa mimi nimeshaenda Arusha kwa ajili ya maandalizi ya Christmas, sababu mara nyingi huwa tunarudi nyumbani Tengeru kule kwa ajili ya Christmas. Sasa nilipofika kule ndo mmoja kati ya wafanyakazi wa Wasafi ambaye huwa mara nyingi anawasiliana na mimi kuhusu mialiko akaniambia, bana brother, kuna mwaliko huu. Bana. Siku ambayo ananiambia mimi niko Arusha tayari. So na nikikumbuka matukio ya Zuchu pia ambayo yalipita nyuma huko, nilikuwa sipati nafasi ya kuhudhuria kwa sababu nilikuwa niko nimesafiri. So nikaona hamna neno, nikamwambia basi hamna shida, nita drive, nitarudi Dar, nije kwenye album launch, alafu niondoke. Kwa hiyo nilivyokuja, bahati nzuri kuna kakangu mwingine alikuwa amenialika anabariki mtoto. Kwa hiyo nikapiga ile tukio, nikatoka pale nikaja kwa Zuchu launch, na nakumbuka ilikuwa iko kwenye venue ya kwanza. Ile venue ya kwanza ikaahirishwa, ikapelekwa kwenye club ya Salam pale. Kwa hiyo kuondoka pale kwa Salam, yani ile launch ilivyoisha usiku, nikaondoka ku drive kurudi Arusha. Kwa hiyo ni drive yani kwa ajili tu nisikose hiyo launching ya Zuchu, kwa sababu sijawahi kuhudhuria matukio yake mengine. Nikasema pengine anaweza akajisikia vibaya sana, huyu mtu ukimwalika atokei. Lakini kumbe wakati mwingine tu ni ratiba zinaingiliana.
Kutoboa kwenye maisha inawezekana ikawa rahisi sana, lakini ugumu, je, unaweza uka maintain? Moja kati ya watangazaji ambao toka tumeanza kumuona he's still doing good. Hapa namzungumzia Millard Ayo, na kuna namna ambayo sisi tunatamani kujua siri ni gani, yaani mpaka leo hii toka ameanza kufanya kazi ya utangazaji till today, ukienda kwenye social media anafanya poa sana, lakini pia napo kubwa kuliko kutoka kwa Millard Ayo, sio mtu ambaye unaweza ukajua maisha yake binafsi. Yaani ana followers milioni 10 nadhani kwenye Instagram page yake, lakini ni ngumu sana kujua what's going on behind that page, behind the cameras, behind maisha ya Millard Ayo. We don't know ana date nani, anakula nini asubuhi, mtaa gani anaoishi, wakati mwingine hata gari yake anayoendesha ni ngumu, lakini ukija ukiangalia kwenye mastaa wengine, we know a lot. But anyways, Millard huyu hapa.
Okay, naweza nikasema ni labda ni mimi tu nilivyo, yani nilivyo labda pengine. Yeah, lakini nitajitahidi kuwaonesha. Nitajitahidi kuwaonesha, yeah.